Kinachoweza kumbadilisha mwanadamu, kinachoweza kubadilisha tabia za mwanadamu isipokuwa ni wokovu peke yake. Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita. Nini kimepita? Kama uliweka chuki moyoni, ni ngumu kumsamehe mwanadamu mwenzako kama neema ya Mungu haijasimama. Hakuna kiumbe kinachokera kama mwanadamu. Usipokubali wokovu, usipoikubali neema ya Mungu, hakuna namna utaachilia aliyokaa katika moyo wako, isipokuwa tu umekaa katika neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu peke yake inayokupa nafasi ya kuweza kuachilia. Ni neema ya Mungu peke yake inayokupa nafasi ya kuweza kusamehe. Huwezi kusamehe isipokuwa umekaa ndani ya Mungu. Hakuna namna utaachilia isipokuwa Kristo amekaa ndani yako. Haleluya.
Amen.
Badiliko la maisha lipo katika wokovu peke yake.
Ndio.
Inawezekana umekaa na mtoto ni msumbufu sana nyumbani, hakuna namna viboko vitamfanya ache, hakuna namna kumchapa kutamfanya ache. Wapo wengine wamekaa mpaka jela, lakini hakuna namna ameacha tabia zao mbaya. Wapo wengine wamepitia mapito magumu ya kila namna, lakini hakuna namna amebadilika, isipokuwa tu wote waliokutana na wokovu wamebadilika. Hakuna mtu aliyopokea wokovu akabaki kama alivyo. Hakuna yeyote aliyemkubali Yesu moyoni mwake. Hakuna yeyote aliyekubali kuishi katika maisha ya wokovu akabaki kama alivyo. Wote waliokubali kuishi katika maisha ya wokovu, iwe ni bangi ziliwasumbua, iwe ni uzinzi uliwasumbua, iwe ni kila aina ya tamaa iliwasumbua, ukiingia kwa Yesu peke yake ndiye anayekubadilisha, peke yake ndiye anayekutengeneza. Anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, njooni kwangu ninyi nyote wenye kuteseka, wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Jiulize swali. Yesu anasema njooni kwangu. Jiulize swali, wewe upo wapi? Na wewe upo wapi? Anasema njooni, maana kuna mahali unataka kuelekea, kuna mwelekeo umeushika, lakini huo mwelekeo unakoelekea hakuna namna utabadilika, ila utakavyobadilika ni kwa kugeuka kumwelekea Yesu. Anasema njoo kwangu, njoo kwangu unayeteseka, njoo kwangu unayesumbuliwa na magonjwa, njoo kwangu unayeteseka na dhiki za kila namna, mimi nitakupumzisha. Haleluya. Hakuna kitu kinachosha kama hii dunia. Haijalishi una pesa au huna, hii dunia inachosha. Hakuna kiumbe kinachokera kama mwanadamu. Hakuna kitu kinachosha kama mwanadamu mwenzako. Anasema njoo kwangu, najua una mateso mengi. Anasema anajua kwamba dhiki yako anaitambua, anatambua mapito unayopitia magumu ya aina gani. Anasema kwamba njoo kwangu nikupumzishe, njoo kwangu nikupumzishe. Yesu anakuita upate pumziko. Yesu anakuita ili akushushe mizigo yako. Unapokuwa na dhambi, hakuna mahali utapata kuziacha, hakuna namna utaachilia, isipokuwa tu umeugeukia msalaba. Ni kwa nguvu ya msalaba tumepata wokovu. Ni kwa nguvu ya msalaba tumepata wokovu.
Haleluya. Ndio.
Hakuna namna utaacha kile kinachokutesa moyoni mwako. Hakuna namna watoto wako watapona isipokuwa tu umeupokea wokovu, isipokuwa tu umeupokea wokovu. Wengine wanatamani kwamba mimi natamani sana ningeacha pombe. Hakuna namna utakayoacha, utajizuia kwa siku tatu, siku ya nne utarudi, isipokuwa tu ukiupokea wokovu peke yake ndio wenye kumbadilisha mwanadamu. Hakuna namna mwanadamu ameandikiwa kubadilika isipokuwa tu ni kwa wokovu. Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yanapita, yanakuwa mapya. Ninawasikitikia wote waliokutazama jana katika namna ya ajabu. Ni kweli jana umesema nao uongo, ni kweli jana umeruka nao angani, lakini ni neema ya Kristo peke yake. Ukikutana nayo inakubadilisha. Hakuna hukumu kwa walio ndani ya Kristo. Hakuna hukumu kwa walio ndani ya Kristo. Maana anasema ya kwamba kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo na mimi nitakuweka mbali na dhambi zako. Kwamba kama ukinigeukia, iwe ni ulevi umekutesa, iwe ni bangi zimekutesa, iwe ni sigara zimekutesa, anasema nitaziweka mbali kama mashariki na magharibi ambavyo hazionani, ndivyo hivyo maovu yako yatakaa mbali na wewe, ndivyo hivyo dhambi zako ambazo ulikuwa unazifanya zitaenda mbali, hazitakuwapo tena ndani yako, hazitakuwapo tena moyoni mwako, bali utageuka, utafanyika upya. Ninapenda sana kwa habari ya wokovu, maana tumebadilishwa ni kwa neema.
Ndio.
Katika ulimwengu wa leo si pesa inayohitajika.
Ndio.
Watu wanahitaji pesa, wanahitaji Yesu zaidi ya pesa, wanamhitaji Yesu zaidi ya mali, wanamhitaji Yesu zaidi ya kila kitu.
Ndio.
Ulimwengu unasema pesa ni kila kitu. Nataka nikwambie pesa si kila kitu, ila pesa inakusaidia kupata kila kitu. Wengi wana pesa lakini wameharibikiwa, lakini hakuna aliyopokea wokovu akabaki kama alivyo.
Amen.
Hakuna aliyopokea wokovu.
Haleluya.
Wote Yao walikuwa ni waongo sawa, lakini wamebadilishwa. Walikuwa ni wenye dhambi sawa, lakini wamebadilishwa. Kwa maana wokovu upo kwa ajili ya kumbadilisha mwanadamu. Shakayama.
Hallelujah.
Wokovu upo kwa ajili ya kumbadilisha mwanadamu.
Amen.
Historia inabadilishwa ndani ya Kristo peke yake. Historia inabadilika ndani ya Kristo peke yake.
Ndio.
Biblia inatupa story ya mtu mmoja. Anasema kuna baba alikuwa na watoto. Mtoto hapo akaomba mali kwa babake, akaenda nchi ya mbali, akatawanya zile mali alizopewa kwa ukahaba. Anasema alipokuwa amekaa huko maisha akawa amempiga sana. Akasema kwa nini niteseke namna hii wakati baba yangu yupo hai? Ndani kwake wapo wafanya kazi, wanakula bure, wanakaa bure, nami ngoja nirudi kule angalau akanifanyie kijakazi wake. Alipofika kule baba yake anamwona kwa mbali, anasema mvueni mavazi, mwanangu amerudi. Mvueni yale yote anayomtesa, ule uthamani wake aliopoteza, utweni, mvikeni mavazi mapya. Haijalishi unajiona ni mchafu kiasi gani, haijalishi unajiona kwamba hufai kiasi gani, haijalishi ulimwengu umekukataa, ni kwa namna ya wokovu peke yake unapata tumaini jipya. Ni kwa namna ya wokovu peke yake unapata msamaha wa dhambi. Ni kwa namna ya wokovu peke yake unapata utakaso wa moyo wako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenye kubadilisha ni Yesu.
Ndio.
Mwenye kubadilisha ni Yesu peke yake. Wapo wengi walijikita kutafuta pesa, pesa ikawabadilisha. Wapo wengi walitafuta mali, mali zikawabadilisha. Lakini wote waliomtafuta Yesu, hakuna hata mmoja aliyebadilishwa na mali za duniani. Walitembea katika njia sahihi kwa sababu waliupata wokovu kwanza, wakaushika, vingine vikawafuata nyuma yao. Ushike sana wokovu, tafuta kupata wokovu.
Ndio.
Tafuta kupata wokovu. Maandiko yanasema kwamba onjeni muone, jaribu kupokea wokovu leo, uone utakavyobadilika. Kujaribu sio dhambi, maana anasema onjeni muone. Kama ukikubali tu, Mungu ataingilia kati katikati ya maisha yako.
Hallelujah.
Anaenda kutengeneza yote aliyokuwa amekutesa, anaenda kuitengeneza familia yako, anaenda kuwatengeneza watoto wako, anaenda kubadilisha kila hali ambayo umeona kabisa kwamba hii haibadiliki kwa uwezo wako.
Ndio. Ndio. Amen. Hallelujah.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Nuhu. Maandiko yanasema kwamba Nuhu alikuwa ni mwenye haki. Mungu alipotaka kuiteketeza dunia akasema, Nuhu mwanangu, tengeneza safina. Nuhu akatii sauti ya Mungu, akaijenga safina. Akasema kwamba safina imeshakamilika, ingia wewe na familia yako. Wokovu tuliopokea si kwa ajili yetu peke yetu, ni kwa ajili yetu na familia zetu. Hivyo hivyo na wewe naomba ukiukubali wokovu, si kwa ajili yako peke yako, ni kwa ajili yako na familia yako. Nuhu aliposikiliza maelekezo ya Mungu akapona yeye na familia yake. Nawe ukikubali wokovu, hauponi peke yako, unapona wewe, watoto wako na kizazi chako chote, kwa maana umekubali Mungu.
Ndio.
Hakuna namna ulimwengu utakutetea, hakuna namna mali itakutetea, bali ni Yesu peke yake atakaye kutetea.
Ndio. Hallelujah.
Ni njia ya msalaba peke yake itakayokutetea.
Ndio.
Anasema njooni kwangu ninyi mnaoteseka.
Ndio.
Anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Hallelujah.
Anajua duniani kuna mateso, duniani kuna dhiki za kila namna, lakini anasema ya kwamba jipe moyo, mimi nimeshinda ulimwengu.
Hallelujah.
Jipe moyo, mimi nimeshinda ulimwengu.
Amen.
Kama mimi nimeshinda, nawe kama unanifuata utashinda, kwa maana umenifuata nimeshinda. Yesu peke yake ndiye msingi wa nyimbo zetu. Maisha yetu yanaenda kwa kumfuata Yesu peke yake, maana peke yake ameshinda, peke yake ameshinda.
Hallelujah.
Anasema jipeni moyo, katika mimi mtashinda.
Ndio.
Yoyote mwenye kuniangalia mimi atashinda.
Amen.
Yoyote mwenye kuniangalia mimi atashinda. Unapokubali wokovu, anasema kwamba unafanyika kuwa mwana wa Mungu, na maandiko yanasema kwamba wote waliozaliwa kwa njia ya Mungu, si kwa mapenzi ya wanadamu, wanashinda ulimwengu.
Hallelujah.
Hakuna jambo litakutesa kama tumeupokea wokovu. Hakuna ugonjwa utakutesa kama tumeupokea wokovu, maana wote waliozaliwa na Mungu wanashinda ulimwengu.
Ah.
Wanashinda ulimwengu. Haya manake
Ndio.
kubali wokovu uweze kuushinda ulimwengu, uweze kuushinda ulimwengu. Kuna msemo unasema ya kwamba dunia na ulimwengu shujaa.
Ndio.
Ukikubali kuifuata dunia, siku zote dunia ni shujaa itakushinda. Dunia ni shujaa itakushinda.
Ndio.
Lakini wote wanaomwelekea Yesu wanakaa katika nuru. Anasema kwamba mimi ndiye nuru ya ulimwengu, ajaye kwangu hatapotea gizani.
Tumekaa katika dunia ambayo ni giza zito, dunia imekuwa ni giza zito, lakini kama tukimpokea Yesu tukaukubali wokovu, anasema kwamba hatutapotea, nuru itatuangaza, tutatembea katika nuru ya Bwana, tutatembea katika nuru ya Bwana na tutafurahi katika siku mpya, maana tumembeba Mungu mwenye nguvu, mwenye kutupa nafasi ya kuushinda ulimwengu. Hakuna namna utaushinda ulimwengu isipokuwa umezaliwa na Kristo, umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Ni kwa nguvu za Mungu tutaushinda ulimwengu. Ni kwa nguvu za Mungu tutaushinda ulimwengu. Hakuna kitu chema kama wokovu. Hata mimi naongea hizi habari, moyoni mwangu kuna amani sana. Kwa kuwa wote unaotuona hapa, isingekuwa wokovu usingetuona hivi. Kama isingekuwa wokovu tungekuwa tumeshageukia mahali pengine, lakini kwa sababu ya wokovu tumeushinda ulimwengu. Tunasema tunakuja Bwana, tunaiona ng'ambo Sayuni. Kwako. Natamani wewe mtu wa Mbalizi mahali hapa, mkazi wa mahali hapa, useme kwamba ninakukubali Yesu moyoni mwangu, useme kwamba ninakupokea Yesu moyoni mwangu, ninahitaji ni ushinde ulimwengu, ulimwengu usinishinde, bali nitembee katika njia zako ambazo ni njema siku zote, nikaushinde ulimwengu, nije nifike kwako. Hakuna namna utamwona Mungu isipokuwa ni kwa njia ya wokovu. Yesu anasema mimi ndimi njia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa mimi. Hakuna njia utaenda kumwona Mungu, si kwa matendo mema, bali ni kwa kupokea wokovu. Hatutamwona Mungu kwa matendo yetu mema, bali ni tunahesabiwa haki katika damu ya Yesu. Maana amesema ya kwamba hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria, si kwa matendo mema peke yake, bali matendo mema katika wokovu, ni matendo mema katika Kristo ndio tunaenda kumwona Mungu. Watu wanasema kwamba mimi nitatenda tu yaliyo mema, hata nisipookoka sawa, Mungu atanipokea, lakini ni kwa wokovu peke yake, ni kwa wokovu peke yake unaenda kumwona Mungu. Hata kama umeacha dhambi, hata kama hutendi maovu, lakini umeupokea wokovu, hakuna namna utamuona Mungu.
Amen. Amen.
Hakuna namna utamuona Mungu, hata kama umeacha dhambi zote, hata kama umeacha kila aina unachokiacha, kama hujaokoka ni bure. Kama hujampokea Yesu moyoni mwako ni bure. Sasa umempokea Yesu moyoni mwako, anakupa nafasi ya kuweza kumwona Mungu. Maana Yesu ni njia, wote wanahitaji kumwona Mungu, ni lazima wapite katika njia ya Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya! Sasa umeokoka, unaenda kumwona Mungu. Maana wote waliookoka wamefanyika kuwa wana, wote waliompokea Kristo kuwa Bwana kwao wamefanyika kuwa wana, wamewekwa kuwa watoto wa Mungu. Kwa hakuna namna wewe utafanyika kuwa mwana isipokuwa ni kwa wokovu. Ukipokea wokovu unakuwa ni mwana halali wa Mungu, na kurudi nyumbani anasema kwamba siku moja utaenda nyumbani kwenu. Hapa duniani tunasafiri tu, hapa duniani sisi ni wapitaji tu, tunahitaji kwenda nyumbani kwetu kwa baba yetu. Fanyika mwana katika Kristo peke yake.
Amen.
Fanyika mwana katika Kristo peke yake.
Amina.
Siku moja ukamwone baba yako. Unaweza ukawa na kila kitu katika ulimwengu huu, unaweza ukawa na vitu vingi katika ulimwengu huu, lakini nataka nikwambie kila kitu ulicho nacho pasipo wokovu ni sawa na hauna kitu.
Amina.
Unaweza ukawa na pesa nyingi, lakini kama hujaupokea wokovu moyoni mwako, hauna chochote katika maisha yako, wewe ni bure tu. Na hii siku utaigundua siku utakapokufa.
Amen.
Maana anasema ya kwamba tunahesabiwa kuishi mara moja, na baada ya Kufa ni hukumu. Tunahesabiwa kuishi mara moja, tunaishi mara moja, tunakufa mara moja, lakini baada ya kufa ni hukumu.
Hallelujah. Amen.
Utakuwa mgeni wa nani kama ukupokea wokovu? Kama ukufanyika kuwa mwana katika ufalme wa mbingu, utakuwa mgeni wa nani?
Hallelujah. Amen.
Lazima ukubali wokovu, lazima ukubali wokovu ili ufanyike kuwa mwana wa Mungu, uingie nyumbani kwa baba yako.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubali kufanyika mwana, kubali kufanyika mwana, kubali kufanyika mwana katika Kristo peke yake.
Amina. Amen. Amen.
Maana ni kwa wokovu tunafanyika kuwa wana, ni kwa wokovu maisha yetu yanabadilika, ni kwa wokovu maisha yetu yanabadilika.
Amina.
Ya kale yanapita.
Amen.
Kama ni uongo unatoweka, kama ni dhambi moyoni unatoweka, unafanyika kuwa kiumbe kipya, unaanza kufundishwa kutenda yaliyo mema, unaanza kuelekezwa katika matendo mema, maana ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ya kale yanapita, ya kale yamepita, yanakuwa mapya.
Amina.
Yawezekana ni mama, watoto wako wanakusumbua sana, hawakusikiza, wamekuwa ni wenye kiburi. Hakuna namna watabadilika, hata uwachape kwa kiasi gani, hata wapeleke Yesu kwamba wakakae kule, hakuna namna watabadilika.
Amen. Ndio. Ndio.
Binti yako amekutana na Yesu mwenye kubadilisha maisha, binti yako amekutana na Mungu mwenye kuokoa, yeye mwenye kugeuza nafsi.
Amen. Amen.
Anasema kwamba hii nafsi iliyochakaa ninaifanya upya, ninaihuisha, anaiweka kuwa salama, anaibadilisha, anaondoa yale mambo yote yaliyomtesa, anamweka katika nafasi nyingine.
Amen.
Unakuta mtu alikuwa anafanya maovu sana, lakini alipookoka ya kale yanapita, yale maovu yamebadilika. Kama alikuwa ni mlevi anageuka, kama alikuwa ni mvuta bangi anageuka, anaanza kuelekea katika mbingu nyingine, anaanza kwenda katika matendo mema, naye anayewakuja wa Bwana.
Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njooni kwangu, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Yesu anasema njooni kwangu. Jiulize wewe uko wapi? Una mwelekeo gani? Lakini katika mwelekeo wako anasema kwamba geuza mwelekeo wako, njoo kwangu nikupumzishe.
Amina.
Ukifika mahali Yesu alipo, umefika katika ushindi mkubwa. Maana maandiko yanasema kwamba Yesu alishinda kifo na mauti. Wewe pia ukifika mahali Yesu alipo, umeshinda kifo, umeshinda mauti, biashara umeishinda, na mahali kwenye ushindi wa Haleluya.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Asante Masia.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ukifika mahali Yesu alipo, ukakubali kugeuka, ukakubali kubadili mwelekeo, ukaacha njia zako, ukamwangalia Bwana, ukishamgeukia anasema njoo.
Ndio.
Ukishafika mahali alipo, umefika katika ushindi mkubwa.
Amen.
Iwe ni ugonjwa umekutesa kwa miaka mingi, ukigeuka ukamwelekea, umefika kwenye ushindi mkubwa.
Ni Bwana huyo.
Si ugonjwa utakusumbua,
Amina.
hakuna chochote kitakusumbua, kwa maana umefika kwenye ushindi mkubwa.
Amen.
Wote waliomwangalia Yesu hakuna hata mmoja aliyebaki kama alivyo.
Amina.
Wote walioangalia msalaba hakuna hata mmoja aliyebaki kama alivyo.
Ndio.
Maisha yanabadilika ni katika Kristo, maisha yanageuzwa ni katika Kristo.
Amen.
Hakuna katika namna nyingine maisha yatabadilika, bali ni katika Kristo peke yake.
Amen.
Unafanyika kuwa kiumbe kipya. Mbingu zinakuangalia katika upya, wanadamu wanakuangalia katika upya, wanaanza kukushangaa. Wewe ndo alikuwa jambazi jana, si ndo alikuwa mwongo jana, si ndo alikuwa mchawi jana, lakini ukikutana na mwanaume Yesu anabadilisha historia yako, anakuweka kuwa kiumbe kipya,
Amen. Amen.
anakubadilisha, anakubadilisha kabisa, unakuwa ni kiumbe kipya.
Amen.
Watu wanabaki kukushangaa, maana wakutegemea.
Amina.
Ukikutana na wokovu hakuna kitakachokutesa, hakuna kitakachokutesa.
Amen.
Ni wokovu peke yake wenye kumbadilisha.
Amen.
Yesu anasema zitazame njia za mtu mkamilifu, maana njia zake mwisho wake ni amani.
Mm.
Yesu alikuwa ni mtu mkamilifu, akaja duniani akapita katika shida kama tunazopita sisi, katika magumu unayopita naye alipita. Anasema kwamba yote atakayenifuata, atakayefuata njia zangu, naye ni lazima atashinda. Haijalishi ni mahali gani unapita, lakini ni kwa njia ya wokovu tu tunavuka katika vizingiti vigumu, tunavuka katika makwazo, ni kwa njia ya wokovu tu. Hakuna namna utavuka katika magumu, hakuna namna utavuka katika vikwazo kama tu Bwana amekaa ndani yako.
Amen. Amen.
Waliozaliwa na Mungu wanashinda ulimwengu.
Amina.
Peleka shule hawaelewi. Hakuna namna watashinda ulimwengu isipokuwa ni katika wokovu. Mkubali Yesu mama yangu, maana wokovu haupo kwa ajili yako peke yako.
Hallelujah.
Unapomkubali Yesu wewe kama mama, Mungu anaangalia na kizazi chako. Kama Nuhu alipomkubali Yesu, anasema kwamba akapona yeye na familia yake.
Hallelujah. Amen.
Yesu kama mama, mume wako anapona, familia yako inapona, wazazi wako wanapona, ndugu yako anapona.
Amen. Amen. Amen.
Wokovu upo kwa ajili ya kubadilisha hali ya kimaisha familia, hali ya kimaisha ukoo.
Amen.
Hivyo wewe mkubali tu abadilishe kila kitu kwako. Sema amina kwa Yesu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninatamani maisha yangu yakabadilike. Sihitaji ukawe ni mtu wa kukanyagiwa mbali na wanadamu.
Hallelujah.
Wanadamu ni wanakuthaminisha tu, lakini ni kwa namna ya wokovu tu peke yake unabadilika. Ni kwa namna ya wokovu tu peke yake unafanyika kuwa mtu mpya.
Amen.
Haijalishi wanadamu wamekupa maksi kiasi gani, wamekuthaminisha kiasi gani, wamesema huwezi kwa namna gani, ni kwa njia ya wokovu.
Ndio.
Wote ambao walisemekana kwamba hawawezi, wote wamewezeshwa. Waliosema kwamba hawainuliwi, wote wameinuka.
Amina.
Nguvu. Mungu mtenda maajabu, Mungu mwenye kuinua, anawainua watu kutoka mavumbini na kuwaketisha juu.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna kitu kibaya kama kumtegemea mwanadamu.
Amina.
Wapo watu ambao ili biashara zao ziende wanaenda kwa waganga wa kienyeji.
Ndio.
Nimejaribu kufuatilia watu wote waliotumia utabiri wa kiganga, mara zote vilikuwa vinawageukia vile yale madawa yanawageukia wenyewe. Watoto wao wanaanza kufa, biashara zao zinaanza kukwama. Ni kwa nini waliwategemea wanadamu? Lakini kama ukimpokea Mungu, biashara yako itakuwa salama, watoto wako watakuwa salama, hakuna namna utapotea.
Amina. Amen.
Ni kwa sababu tu umemkubali Yesu, hakuna namna utapotea.
Amen. Amen.
Mungu mwenye nguvu, hakuna namna watoto wako watakufa, ni kwa sababu Mungu anawalinda.
Amen.
Mungu akikaa kuwa mlinzi katika biashara yako, hakuna namna hasara itapatikana, hakuna namna utaingia katika hasara.
Amina. Ndio. Ndio.
Kwa yupo Mungu anayekutetea, yupo Mungu aliye mlinzi, yupo Mungu anayekutetea.
Amen. Amen.
Yeye peke yake ndiye atakayebaki kuwa mlinzi kwako. Hana matatizo, mwisho wake ni amani.
Amina.
Wote wanaomwangalia Mungu, mwisho wao ni amani.
Amen. Amen.
Ngoja kwanza nikwambie hiki hapa kitu. Ulimwengu tumekuwa tuna matatizo mengi sana, magonjwa yamekuwa ni mengi, shida zimekuwa ni nyingi, si kwa sababu ya watu labda wanakula vyakula vya kisasa, hapana, ila ni kwa sababu maovu yamezidi.
Amen. Ndio. Ndio.
Tukitengeneza na Mungu, watoto wenu wanatengenezeka. Tukitengeneza na Mungu, familia zinakuwa salama.
Amen.
Kama ukitengeneza na Mungu, magonjwa yanaondoka, maana magonjwa ni matokeo ya dhambi, kila shida ni matokeo ya dhambi.
Ndio.
Tukitengeneza na Mungu, kila kitu kinakuwa salama.
Amen.
Kama ukitengeneza na Mungu, kila jambo linakuwa salama.
Amen.
Umemkubali Mungu mwenye kubadilisha maisha, umempokea Mungu mwenye majibu.
Amen. Amen.
Kubali kujitenga na kila ubaya, kubali kujitenga na kila ubaya, jitenge na ubaya wa kila namna.
Amina. Amen. Amen.
Nifungulie kitabu cha Zaburi 1, kitabu cha Zaburi 1 sura ya kwanza hadi mstari wa kwanza. Kitabu cha Zaburi 1 sura ya kwanza anzia mstari wa kwanza. Kwa kutengeneza na Mungu maisha yako yanatengenezeka. Wengi sana wanatengenezeka kupitia kutengeneza na Mungu. Nisome.
Zaburi 1 mstari wa kwanza nao unasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala, nitarudia, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, na sheria yake haitafakari mchana na usiku.
Amen. Amen.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake.
Amen. Amen. Ishi hapo. Anasema na heri mtu yule asiyekwenda katika njia za wasio haki, wala hakufanya sawa na wakosaji.
Amen. Amen.
Anasema atakuwa ni kama mti uliopandwa kando kando ya mto wa maji mengi, Matunda yake kwa wakati. Kumbe kuna uhusiano mkubwa wa mafanikio ya mtu pamoja na mahusiano yake na Mungu.
Amen.
Kama ukitengenezwa na Mungu, maisha yako yatafanikiwa kwa wakati. Kama ukikaa vizuri na Mungu, maisha yako yanabadilika kwa wakati.
Amen.
Maana ukikubali njia za wakosaji, ukizikubali njia za wasio haki, ukaikubali njia ya Bwana, sheria yake ukakaa nayo moyoni mwako, ukaiweka, ukaweka maagizo yake moyoni mwako, anasema kwamba utafanikiwa ni kwa wakati uliokusudiwa.
Amen. Amen. Amen.
Utafanikiwa katika wakati ambao Mungu ameuweka, kwa kuwa umekubali kutengenezwa na Bwana.
Amen.
Magonjwa hayatakutesa kwa kuwa umekubali kutengenezwa na Bwana. Si shida hazitakutesa, hakuna jambo litakalokutesa kama tu ukikubali kutengenezwa na Bwana. Wote wenye kutengenezwa na Bwana maisha yao yanabadilika, wanaanza kufanikiwa kwa wakati, wanaanza kufanikiwa kwa wakati.
Amen.
Kuteseka ni kwa kitambo kidogo tu, lakini wakati ukifika ni furaha ya milele, na hakuna mtu atakayekata hiyo furaha yako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hakuna mtu atakayeondoa furaha uliyoipata katika Bwana.
Amina.
Hakuna mtu atakayeondoa katika furaha yako uliyopata katika Bwana. Hakuna atakayeiondoa.
Amen.
Lakini anasema sivyo kwa wasio haki, wao ni kama makapi yapeperushwao na upepo. Hakuna faida ya kuwa na kila kitu katika ulimwengu huu ukaukosa ufalme wa mbingu.
Amen.
Hakuna faida ya kuwa na kila kitu watoto wako wakaharibikiwa. Hakuna faida ya kuwa na kila kitu ukakosa amani katika familia yako. Acha kila kitu, amani ya Kristo itawale, maisha yako yabadilike, watoto wako watengenezeke, wakafanikiwe kwa wakati wao.
Amen.
Haleluya,
Amen.
wakafanikiwe kwa wakati wao, kwa Mungu mwenye kuwapa kufanikiwa yupo.
Hallelujah.
Mwenye kutupa kufanikiwa ni Mungu peke yake.
Amen.
Mwenye kutupa kushinda ni Mungu peke yake.
Amen.
Mwenye kutupa kushinda ni Yesu peke yake.
Amen.
Anasema tutapataje kupona tusiposhika wokovu mkuu namna hii?
Amen.
Hakuna namna tutapona katika ulimwengu, hakuna namna tutapona katika ulimwengu huu isipokuwa tu ni kwa kupokea wokovu na kuushika wokovu.
Amina.
Kupona. Njia zetu zikiwa thabiti mbele za Bwana, Mungu anakubadilisha, anaachilia uponyaji katika biashara, anaachilia uponyaji katika uchumi, anaachilia uponyaji katika ndoa yako, anaachilia uponyaji kwa watoto wako.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen.
Tunapata kupona kama tukiukubali wokovu, kama tukiushika wokovu, anasema tunapata kupona.
Amen.
Hakuna namna utapona, hakuna namna utapona kama usipokubali wokovu.
Amen.
Wote wanaokubali wokovu maisha yao yanakuwa salama.
Amina.
Wote wanaokubali wokovu maisha yao yanabadilika.
Amen.
Wote wanaokubali wokovu familia zao zinatengenezeka.
Amen.
Wote wanaokubali wokovu wanakuwa ni mfano katika jamii, wanakuwa ni watu wa kuigwa katika jamii.
Amina.
Maisha yao yanabadilika, maana wote yale ya kale yanapita.
Amen.
Kama ni uchungu unapita, kama ni masikitiko yanapita, masimango yanapita, lakini wokovu unakubadilisha.
Ndio. Ndio.
Ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya.
Amen.
Sasa katika Bwana unajifunza kusamehe, unajifunza kuachilia, unaanza kuinuliwa, kwa kuwa Mungu ndiye mwenye kukuinua, Bwana ndiye mwenye kukubadilisha.
Amen.
Sema amina kama mtu serious.
Amen. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ngoja nibaki na historia ya mtu mmoja anaitwa Noa. Ulimwengu ulikuwa umegeuka kama ulivyogeuka leo.
Ndio.
Wanadamu wakawa wanaelekea uovu kama wanavyoelekea leo. Wanadamu wakawa wanatenda dhambi sana kama wanavyotenda leo.
Elisha.
Mungu akamwambia Noa, nataka nihukumu ulimwengu, nataka niipige hii dunia, nataka niteketeze kizazi cha mwanadamu nilichokifanya mwenyewe. Anasema kwamba Noa, tengeneza safina, kwa kuwa wewe umepata neema mbele zangu, au kufuata namna ya dunia, au kwenda katika njia za wakosaji.
Amina. Ndio.
Tengeneza safina, nataka nihukumu ulimwengu. Noa akatengeneza safina, akamwambia watu, ingieni humu tupate kupona.
Amen. Ndio.
Watu wakawa wanamcheka tu ya kwamba nani anayesema kwamba Mungu ataangamiza dunia?
Mm.
Watu wakawa wanakunywa na kufurahi, wengine wanaoa na kuolewa, wakawa waamini kama ulimwengu unaenda kuteketea. Hivyo nakwambia kwamba hii dunia tunayoikaa ni kwa muda tu, dunia inaenda kupotea, dunia inaenda kuteketea.
Mm. Ndio.
Kubali kuingia ndani ya Yesu, kubali kubadilisha maisha yako, kubali kutengeneza njia zako, kubali kuacha ulevi, kubali kuacha dhambi, ingia katika Bwana,
Amen. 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 Amen.
maisha yako upate kupona.
Amen.
Nuhu alipotengeneza safina akawaambia watu, ingieni humu ndani, Mungu anaenda kuipiga dunia. Walikuwepo waogeleaji maarufu, lakini gharika ilipozidi wote wakamfuata Noa, akasema, Noa, tufungulie mlango, tunazama Noa, tunakufa Noa, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie. Nataka nikwambie Ingieni ndani ya safina. Watu wakawa waamini. Nakwambia leo okoka, usifanye moyo wako kuwa mgumu, usije ukafanya kama waliofanya wenzako.
Amen.
Wewe sio wa kwanza kukataa, lakini mpaka walipoona matokeo walikuwa wanajua kuogelea, wakamfuata Nuhu akasema tufungulie mlango. Nataka nikwambie, kabla ya wakati haujageuka, kabla majira hayajabadilika, kabla hukumu haijafika, kubali kuingia katika wokovu, kubali kubadilisha maisha yako, kubali kugeuza maisha yako, umwangalie Bwana, yeye atakaye kutetea, atakayetetea familia yako, atakayetetea watoto wako, matatizo yako.
Amen. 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 Amina. Amen.
Kubali kugeuka, atakayekupa nafasi ya uzima wa milele.
Amen.
Maana maandiko yanasema ya kwamba wanaopokea wokovu wanaanza kuiona neema wakiwa duniani na mwisho uzima wa milele.
Amen. Amen.
Uzima wa milele ni kitu cha mwisho, lakini kwanza maisha yako ya duniani yanabadilika, na mwisho uzima wa milele, na mwisho uzima wa milele.
Amen. Amen.
Noa baada ya kujenga ile safina, wamekaa ndani yake. Mvua ikaanza siku ya kwanza, mvua ikaanza siku ya pili, mvua ikaanza siku ya tatu, mvua ikaanza siku ya nne, mvua ikanyesha, wanakuta haisimami, maji kutoka chini yanainuliwa juu, maji yanazidi kuwa mengi, mengine yanatoka chini, mengine yanatoka juu, dunia ikajaa na maji, lakini Nuhu peke yake akabaki salama.
Ndio.
Ni kwa nini? Alikubali kufuata maagizo ya Mungu, alikubali kusikiliza maagizo ya Mungu, akageuka, akajenga safina, akakaa ndani yake.
Amen.
Nawe kubali kubadilisha maisha yako, maana ulimwengu unaenda kuhukumiwa, ulimwengu unaenda kupotea.
Amen.
Wote wanaofuata ulimwengu wote wanapotea pamoja na tamaa zao.
Ndio. Amen.
Lakini wale waliokubali wokovu, waliokubali kukaa katika neema ya Mungu, kama Nuhu alivyokubali kukaa katika safina ambayo Mungu alimwambia atengeneze, alipokubali kukaa, anasema kwamba yeye akapona. Mvua ikanyesha ikaua watu wote, lakini Nuhu peke yake mtu mwenye haki akapona. Nataka nikwambie na wewe, unapopokea wokovu, wewe peke yako ndiye utakayesimama, sivyo kwa wasio haki, wao hawatasimama.
Amen.
Ni kwa kuwa wamekataa wokovu, wenye kuwapa kusimama. Wote wanaokubali wokovu watapata kusimama hata mpaka siku ya mwisho. Hata utimilifu wa dahari, Mungu anakuwa pamoja nawe.
Amen. Amen.
Kama ukiukubali wokovu, ukamkubali Yesu moyoni mwako, anasema ya kwamba nitakuwa pamoja nawe hata utimilifu wa dahari. Kama ukifungua moyo wako, ukafungua moyo wako, ukabadilisha mawazo ya moyo wako, usiufanye moyo wako kuwa mgumu, ukageuza moyo wako, ukasema Yesu, ninakukubali, nitashuka, nitakaa ndani yako, nitakuwa pamoja nawe, nitakaa kwenye familia yako, jambo lote linalokutesa halitakuwepo tena wewe.
Amen. Amen. Amen.
Mpe Mungu nafasi ndani ya moyo wako.
Amen.
Mpe Mungu nafasi siku ya leo ndani ya moyo wako, akupe badiliko la maisha, akupe badiliko la maisha. Kama Nuhu peke yake alivyopata neema, alivyopata neema machoni pa watu wengi wa mataifa, akaona neema peke yake akapona yeye na familia yake, na wote waliokuwa ndani ya safina, na wanyama wote waliokuwa ndani ya safina wakapona.
Amina.
Nataka nikwambie na wewe pia, ukiingia ndani ya wokovu, ukakubali kuingia ndani ya wokovu, kila kitu kinabadilika,
Amen.